Tukisalia na siasa, utata ulioko kwenye muungano wa Kenya Kwanza eneo la Mlima Kenya huenda ukaendelea kwa muda. Hii ni baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo kususia tena mkutano wa hadhara ulioandaliwa hii leo katika kaunti hiyo. Na kama anavyotuarifu Raquel Muigai, utata huo unatokana na kile Kabogo na Kuria wanadai kuwa ni kunyanyaswa na muungano huo na haswa chama cha UDA.
Kwa siku ya pili sasa, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo walisusia mkutano wa hadhara ulioandaliwa na muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu. Wawili hao ambao wote wanawania kiti cha ugavana Kiambu wakiamua kuhudhuria ibada ya mazishi ya mwanawe mfanyabiashara mmoja mashuhuri huko Thika.
Kuna uwezekano.
Kukosekana kwao katika mkutano huo wa wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza waliozuru Thika, Juja na Ruiru ukitoa nafasi kwa mgombea mwenza wa William Ruto Rigathi Gachagua kuwasuta wawili hao.
Wewe kama uko na maneno yako, panga mkutano yako, ukuje useme maneno yako. Mikutano yetu ya UDA ni mikutano ya amani, na sisi hatutaki mambo mingi.
Hii ni baada ya vijana kadhaa waliokuwa wamebeba mabango ya Kabogo kuzua rabsha katika maeneo ya Thika na Juja.
Ya muhimu ni kwamba sina haja na kung'ang'ana na nyinyi kwa maneno ya matusi na kuharibu maisha ya vijana wetu. Wachaneni na vijana wakuje, mimi niwapatie kazi kwa county ya government ya Kiambu yenye mimi nitatengeneza.
Kwa mujibu wa Kabogo na Kuria, chama cha UDA kimewatenga katika kampeni zao na kumpendelea zaidi Kimani Wamatangi anayewania ugavana kwa tikiti ya UDA.
William Ruto na chama yake ya UDA wanataka kumeza vyama vyote, na mimi nimekataa kumezwa. Mimi nimekataa.
Katika barua, Kabogo na Kuria wanasema Ruto na chama chake wamepanga kudhalilisha vyama vya kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya, huku wakiruhusu vyama kutoka maeneo mengine kunufaika.
Na makosa yangu ni kusema ukweli, kwa sababu niliambia William Ruto utapoteza kura mingi sana kwa huyu jamaa. Mimi ndio de facto leader ya wakaaji wa Mlima Kenya, ni mimi.
Kabogo na Kuria wakisubiri nafasi ya kuzungumza na naibu rais William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuhusu masaibu yao, huenda wataendelea kususia mikutano ya hadhara ya Kenya Kwanza. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.